Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where we come from, we tend to repeat until people can come together in unison.
Pale tunapotoka kule tunarudia rudia hii mpaka watu mnapokuwa pamoja na kuitikia vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm blessed.
Nimebarikiwa.
Thank you, bishops.
Asante sana. Asante mabishop.
I'm blessed.
Nimebarikiwa
I'm filled.
na nimejazwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm honored to be together with my father.
Nimeheshimika sana kuwa pamoja na baba yangu.
There is a time I almost got lost,
Kuna nyakati ambayo nilikuwa kama nimepotea kabisa.
and the man of God took me in.
Lakini huyu mtu wa Mungu akanirejesha ndani
He has helped me.
na akanisaidia sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't come to a building.
Hatuji katika jengo,
We come to a man
tunakuja kwa mtu mwenye neema.
with grace. Let me repeat.
Acha niweze kurudia hii.
We come unto a place where there is a man
Tunakuja mahali ambapo yuko mtu ambaye yuko na neema.
with the grace. So we don't come to a building called MTBC Ministries.
Kwa hiyo hatuji katika jengo ambalo linaitwa huduma ya MTBC.
No, we come into MTBC because there is a man with grace.
Tunakuja ndani ya MTBC kwa sababu yuko mtu ambaye amejaa neema.
We are who we are by the grace of God.
Tupo vile tulivyo kwa neema tu ya Mungu.
But there is how the grace of God comes to us.
Lakini kuna ile namna ambayo neema ya Mungu inatujilia sisi.
You will find it in somewhere in Peter chapter 1 verses 12 there.
Na utaikuta katika Petro wa kwanza
Around 12 there.
kwenye mstari wa 12.
The Bible says, be careful to receive the grace of God
Anasema uwe makini kuipokea neema ya Mungu
when Christ is revealed to you.
pale Kristo anapofunuliwa kwako.
So there is a way to receive grace.
Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza kuipokea neema.
It is because Christ has been revealed to us.
Ni kwa sababu Kristo amekwisha kufunuliwa kwetu.
And Christ must be revealed to us by men.
Na Kristo lazima afunuliwe kwetu na wana wa wanadamu.
Amen.
Amen.
Bishop na Mama Bishop,
Askofu pamoja na mama askofu, I love you so much.
nawapenda, nawapenda sana. When I'm in Tanzania, me, I have parents.
Ninapokuwa Tanzania ninakuwa na wazazi.
And I didn't come because I was invited to preach.
Na sikufika mahali hapa, sikuja kwa sababu nilikuwa nimealikwa kuhubiri.
Even if he called me to come and have a cup of tea, I could have come.
Na hata kama angenialika kuja kunywa kikombe cha kahawa ningekuja.
I have learned, I'm not very old, I'm not very young.
Nimejifunza, sio mdogo sana na wala sio mkubwa.
Most of the time, the greatest lessons,
Wakati mwingi somo kubwa
they do not happen on the pulpit.
hazitokei kwenye mimbari.
You hear things when you are seated taking a cup of tea with this man.
Unasikia vitu vikubwa unapokuwa umekaa na kuweza kupata kikombe cha chai pamoja na hao watu.
Most of the lessons I've learned from Pastor T is not when he's preaching.
Masomo makubwa ambayo nimejifunza kutoka kwa Pastor T sio wakati ambao anafundisha.
Sometimes I get into his car and we drive around.
Wakati mwingine naingia tu kwenye gari yake na tunaendesha kwa pamoja.
And he says things that all change my life.
Na anazungumza vitu ambavyo vinabadilisha maisha yangu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But I have a prayer that I want us to make before I say a few things.
Lakini ninayo maombi ambayo nataka tuyaseme kabla sijasema vitu vichache.
I will dive and slide into the graces of God that I hear.
Nitaogelea na kuweza kwenda katika neema ambayo ipo mahali hapa.
It is difficult to speak after such a man have spoken.
Nina wakati mgumu kuzungumza baada ya watu fulani kuzungumza.
And then later the man of God is coming.
Na hapo baadaye mtumishi wa Mungu anakuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But by the grace of God.
Lakini kwa neema ya Bwana.
James chapter 3 verses 15.
Kitabu cha Yakobo 3:15.
There is a scripture there that the man of God has just said.
Kuna andiko pale mtumishi wa Mungu amekwisha kulisema.
The Bible says where there is strife,
Biblia inasema pale panapokuwa na magomvi,
every other evil thing is found.
kila jambo lililo ovu linaonekana pale.
Where there is competition,
Kunapokuwa na mashindano,
every other wicked thing will be found.
Kila jambo lililo ovu na baya litafanikiwa.
But we pray in the name of Jesus Christ that our hearts will never carry strife and competition.
Lakini tunaolitia jina la Yesu Kristo leo ya kwamba mioyo yetu isijazwe na magomvi na mashindano.
We must be a source of life.
Ni lazima tuwe chanzo cha maisha.
The pursuit of ministry
Kufuata na kuikimbilia huduma
is a pursuit of love and life.
ni kuifuata uzima pamoja na upendo.
You must carry a heart that loves people
Ni lazima tuwe na moyo unaopenda watu
and love God so much that he makes you a dispenser of life.
na kumpenda Mungu kiasi kwamba unakuwa ni mtu ambaye unabeba upendo.
He says, love your enemies.
Anasema mpende adui wako.
Enemies are not people who plan well for you.
Maadui sio watu ambao wanapanga mema kwako.
Where strife is,
Pale ambapo uko magomvi na ushindani,
every other evil thing will be found.
kila jambo lililo ovu linapatikana hapo.
But as we have declared,
Kama vile tulivyokwisha kutangaza kwamba moyo wangu
my heart will carry life and love.
itabeba uzima pamoja na upendo.
In fact, ministry is nothing else but a dispensing of life.
Huduma sio jambo lingine lolote isipokuwa tu ni kubeba upendo pamoja na uzima na kuachilia maisha ya watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to speak in a few minutes on something I've called the glorious future.
Nataka nizungumze kwa dakika chache kitu ambacho nimekizungumza kwamba maisha yaliyotukuka.
I will not try to instruct the church
Sitajaribu kulielekeza kanisa
because we have been instructed.
kwa sababu tumekwisha elekezwa tayari.
I just want to insist on that which is in my heart.
Nataka tu niweke msisitizo kwenye kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu,
And I believe it is the desire of God.
na ninaamini ndiyo shauku ya Bwana,
So that as we become,
na vile ambavyo tunavyoendelea kuwa,
we can be formed.
ya kwamba tunaendelea kufanyika.
Isaiah chapter number 32.
Isaya sura ya 32.
Because of time, I love that we read in Kiswahili
Kwa sababu ya muda natamani tuweze kusoma kwa Kiswahili
because it will go a long way.
kwa sababu itakwenda ndefu sana.
As we very fast, there is a scripture in Isaiah chapter 66 verse 9. The Bible talks about, shall I bring to a place of birth and not cause to come forth?
Tunavyoendelea katika maandiko haya, kitabu cha Isaya 66 mstari wa 9 inasema, je, ni mimi ambaye naweza nikaleta katika wakati wa kufanya mwanamke ajifungue alafu nisimpe uwezo wa kujifungua?
There is a place of birthing.
Kuna nyakati na wakati wa kujifungua
There is a moment of birthing.
na kuna wakati wa mwanamke kujifungua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do I close the womb when I bring to delivery? God asks questions.
Je, mimi naweza nikalifunga tumbo ambao wakati wa kwenda kujifungua?
There is a place that must happen and a moment that must come in time for everyone ordained by God to be able to come into fruition of that which the Lord has ordained.
Yes.
There has to be a time and a moment
Ni lazima kuwe na nyakati na majira.
for that which the Lord has put in you,
Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako
that it must come to a delivery.
lazima kije katika kuonekana na kutokea.
And I believe without a shadow of doubt,
Na ninaamini pasipo mashaka yoyote,
what the men of God are doing here is a process of delivery.
kile kitu ambacho watu wa Mungu wanafanya mahali hapa ni mchakato wa kujifungua.
If you understood what I said, you could have shouted a better amen.
Kama ulielewa kitu nilichozungumza, unaweza ukampigia Mungu makofi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you are coming to a place of bringing forth.
Lakini unakuja katika eneo ambalo unatakiwa ukiachilie.
But you must know the place
Lakini lazima uweze kujua mahali na saa.
and the moment. Many of us young ministers are orphans
Wengi wetu ambao ni wahubiri vijana tupo kama yatima
because we don't have fathers.
kwa sababu hatuna wababa.
And the reason is not because there are no fathers.
Na sababu si kwa sababu hakuna baba wa kiroho,
It is because we are not willing to be Fathered.
Kwa sababu hatuko tayari kuhudumiwa na
We must never accuse our fathers.
hatutakiwi kuwatupia lawama baba zetu.
A father will circumcise you.
Baba ndio atakayekutahiri wewe.
A circumcision is not a celebration when you are going through a cutting.
Na tohara haiwi kitu cha kufurahia wakati unaenda katika tohara, lakini ndio tohara yenyewe
But it is circumcision that makes a man productive.
inamfanya mwanaume kuwa mtu ambaye anazalisha.
In the name of Jesus, may it be so that you be circumcised.
Katika jina la Yesu ifanyike hivyo na uweze kupata tohara hiyo.
The issue is not our fathers.
Sababu au matokeo sio kwa sababu baba zetu,
It is our hearts.
ni mioyo yetu.
We are not willing to be told.
Sisi hatuko tayari kuambiwa ukweli.
It is important for you to know that your father will not clap for you every day.
Ni vizuri na muhimu kujua kwamba baba yako sio kila mara atakushangilia na kupigia makofi.
And you are not the only one in ministry to be clapped for.
Na wewe sio kwamba upo peke yako katika huduma kwa ajili ya kusherekewa tu.
Moses died,
Musa alikufa
and the Lord announced a funeral
na Mungu akatangaza maziko, msiba,
as he was giving the mantle to another person.
wakati anaachia lile joo kwa mtu mwingine,
He never allowed the children of Israel an opportunity to mourn.
na wala hakuruhusu, hakuwapa nafasi wana wa Israeli kuweza kuuhani msiba, kuomboleza.
I am ignoring this man of God here.
Ninajaribu kuwaacha watumishi wa Mungu hawa,
Let me speak to my generation.
acha niweze kuzungumza na kizazi changu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are replaceable.
Wewe unaweza tu kubadilishika. Hey.
If the Lord gives you an opportunity to be used of him, be humble.
Mungu anapokupa nafasi ya kuweza kutumiwa pamoja na yeye, kuwa tu mtu ambaye hauna kiburi, nyenyekevu.
Sit under someone.
Kaa chini ya mtu.
Leave this thing alone.
Achana na hii kitu peke yake.
This thing will kill you if your heart is not in the right place.
Na kupewa nafasi kuhubiri kutakuwa kama moyo wako haupo sahihi.
But the Lord says, there is a glorious future for my church.
Lakini Bwana anasema kuna maisha yaliyotukuka kwa ajili ya mwanangu.
There is a principle in ministry that I work with.
Kuna kanuni ambayo natembea nayo katika huduma.
I work towards irrelevance.
Nafanya kazi kuelekea vitu ambavyo vinaweza visilete maana. Irrelevant. Oh.
I work towards not being relevant anymore in a place. I'll bring the point home, don't worry.
Nafanya kazi ili hata kama haileti maana mbele za watu.
When we were beginning church,
Tulipokuwa tunaanza huduma ya kanisa,
Pastor gave me a responsibility with the worship team.
mchungaji alinipa majukumu pamoja na timu ya kuabudu.
So I was in charge of the worship team.
Kwa hiyo nilikuwa mimi ni kiongozi wa timu ya kuabudu.
I'm sorry I don't sing.
Na samahani sana, mimi sio mwimbaji, siimbi.
But I worked with the worship team.
Lakini nafanya na natenda kazi pamoja na timu ya kuabudu.
It came a time, and he said to me, hand over.
Na ikaja wakati na akaniambia, wewe kabidhi majukumu haya kwa mtu, chukua majukumu mengine.
Take another responsibility. I went into the ushering department.
Nikaenda katika timu ya washemasi
And he said, work there.
na akaniambia fanya kazi hapa.
It came a time, he told me, hand over.
Na ikaja nyakati akaniambia, wewe kabidhi ushemasi.
My sisters and my brothers, I was not mad at him.
Dada zangu pamoja na kaka zangu, sikukasirika au sikumkasirikia.
I handed over and I stayed in church.
Mimi niliweza kukabidhi na nikakaa kanisani.
It came to a time, he said to me, it's time for you to hand over.
Na ikafika wakati akaniambia ni wakati wa kuweza kukabidhi pia,
And I'm giving you another responsibility.
ili niweze kupatia majukumu mengine.
Praise the name of Jesus.
Bwana abarikiwe.
You are not Alpha Omega. No.
Wewe sio mwanzo na mwisho.
The things of God must continue.
Vitu vya kimungu lazima viendelee, Wewe au usipokuwepo wewe, vitu vinaenda.
With or without you. But the Lord is saying, my church will be glorious.
Kwamba Bwana anasema ya kwamba kanisa langu litatukuka.
Isaiah 32.
Isaya 32
Let's read from verse 1.
kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, tazama mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu watatawala kwa hukumu. Na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo, na mahali pa kujistiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Tena macho yao waonao hayatakuwa na kiwi, na masikio yao wasikiao yatasikiliza. Tena moyo wa mtu mwenye hamaki utafahamu maarifa, na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena sawasawa. Mpumbavu hataitwa tena muungwana, wala ayari hatasemwa kwamba ni karimu. Maana mpumbavu atanena yaliyo upumbavu, na moyo wake utafanya maovu, ili kutenda hila na kusema yasiyo kweli juu ya Bwana, ili kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu, na kukikomesha kinywaji chake mwenye kiu. Tena vyombo vyake ayali ni vibaya, hutunga hila mbaya, ili kuangamiza wanyonge kwa maneno ya uongo. Mtu mhitaji ajaposema maneno yenye haki, bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo ya kiungwana.
Now, let's begin there and say a king will reign in righteousness.
Acha tuanzie pale na tuseme kwamba mfalme atatawala na kwa haki.
And the Bible says that the prince will rule with justice.
Na anasema kwamba mfalme au mwana mfalme atatawala kwa haki.
The Bible says that the blind, those who see will not be blinded.
Na anasema wale ambao wanaona hawatakuwa vipofu.
I'll say a few things here very slowly
Na anasema vitu hapa kwa taratibu.
so that we can be able to understand.
Nasema kwa taratibu ili tuweze kuelewa.
This revival that we are talking about,
Uamsho huu ambao tunauzungumzia,
this is the picture of what the Lord wants.
hii ndiyo picha ile ambayo Mungu anaitaka,
That the eyes of those who see will not be blind.
ya kwamba yale macho ya watu wanaoona yasifanyike kuwa vipofu.
It means that there will be accuracy in the things of God.
Ina maana kwamba kutakuwa na usahihi kabisa katika mambo ya kimungu.
That is why it is important to have teachings like the one we have had in the morning,
Na ndio maana ni maana sana kuwa na mafundisho kama yale tulionayo pale kipindi cha mchana,
all through in the afternoon. But you will be accurate in the things you do.
ya kwamba uwe makini katika mambo ya kimungu.
When we talk about the word power, it means ability.
Tunapozungumzia neno nguvu, tunazungumzia uweza.
But when we talk about power, we forget the word diligence.
Tunapoangalia pia neno nguvu, tunasahau neno bidii,
Because you have to be diligent when you are in power
kwa sababu unatakiwa uwe mtu wa bidii pale unapoaminiwa,
to be able to do things the correct way.
ili uweze kufanya mambo katika namna iliyo bora na sahihi.
The Bible says that the ones who will hear will listen.
Na Biblia inasema wale ambao watakuwa na sikio watasikia.
It is not everybody who has eyes who is able to see.
Sio kila mtu ambaye yuko na macho ambaye anaweza kuona.
It is not everybody who has ears who is able to hear.
Sio kila mtu ambaye mwenye sikio ambaye ana uwezo wa kusikia.
Have you not men that are staring at one place?
Je, haujawahi kukutana na mtu ambaye anashangaa kwa kukaza macho kuangalia kitu?
And you ask them, what are you looking at?
Na unawaambia vitu gani unaangalia?
And they tell you nothing.
Na wanakuambia sioni kitu.
Is it possible that we have been Christians and we don't even know what we are pursuing?
Inawezekana kweli tunajiita Wakristo na ni Wakristo, lakini hatujui kitu tunachokiamini.
But in this day and time, there will be accuracy in the things of God.
Lakini katika wakati huu na majira haya kutakuwa na usahihi katika mambo ya Mungu.
The Bible says in Chronicles, there was a man who took a spear.
Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati kulikuwa na mtu ambaye alishika mkuki,
And anyhow he threw it.
na kila wakati ambao alikuwa akizungusha,
Anyhow, randomly he threw it.
na wakati wote ambao alikuwa akiutupa kwa namna yoyote,
And it killed the king of Israel.
na ukamuua mfalme wa Israeli.
Is it possible that things have been thrown randomly
Je, inawezekana vitu ambavyo vimekuwa vikirushwa bila mpangilio na vimekuwa vikiua watu makanisani?
and they have killed people in church? We are supposed to be preserved.
Tunatakiwa kuhifadhiwa,
But random things are killing us because we don't have accuracy in the things of God.
lakini vitu ambavyo havina utaratibu vimekuwa vikituua kwa sababu hatuna umakini.
But we pray in the name of Jesus.
Lakini tunaomba katika jina la Yesu
Let there be accuracy in the ear of God.
kuwe na ubora na usahihi katika mambo ya Mungu, ili tuweze kusikia sauti ya Mungu
But we will hear the voice of God and be willing to walk in that obedience.
na tuwe tayari kutembea katika unyenyekevu huo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, those who have a heart that is impulsive,
Biblia inasema wale watu ambao wana moyo ambao
ladies will tell us, ladies can tell us there is what ladies do when they see something good, they buy.
Kuna vitu ambao mabinti wanafanya, wakiona kitu kizuri wanakifurahia, wananunua.
That is what is called impulsive buying.
Hiyo ndio inasemekana kwamba kununua kwa hisia.
So the Bible says, those who have a heart that is impulsive,
Biblia inasema watu wenye moyo wa namna huo wa kushawishika
they will discern the truth.
watajua kweli.
I'll bring the point home.
Nitaileta pointi nyumbani.
If you are the kind of person, a small matter makes you leave church anyhowly.
Kama wewe ni yule mtu wa aina ambao vitu vidogo vidogo vinakufanya uondoke kanisani, wakati huu utaifahamu kweli.
In this time, you will know the truth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you will be able to stay in the counsel of God.
Na utakuwa tayari kukaa katika mashauri ya kimungu.
The same Bible says, the tongue of the stammerers will speak clearly.
Biblia hiyo hiyo inasema vinywa vya watu wasioweza kuzungumza vizuri vitazungumza mambo sahihi.
If you are the kind of person
Kama wewe ni mtu aina fulani
that has a problem communicating the truth of the word,
una matatizo ya kuweza kuisema kweli ya Mungu,
may the Lord give you clarity of speech in this season in the name of Jesus.
Mungu akupe usemi sahihi katika jina la Yesu.
May there be a boldness in your spirit, so that you can be able to speak the truth of the word of God.
Kuwe na ubora na ujasiri katika kusema kwako, ili uwe na jasiri wa kusema neno la Mungu.
There is a glorious future.
Kuna maisha yaliyotukuka.
The unbeliever,
Watu ambao hawaamini,
the Bible calls them a fool.
Biblia inawaita wapumbavu.
The Bible says they will no longer be called noble people.
Hawataitwa watu ambao ni watu ambao wanaheshimika.
I'm trying to say a few things so that Pasi will come and preach well.
Najaribu kusema vitu vichache ili mchungaji anapokuja ahubiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fool, the unbeliever,
Watu ambao ni wapumbavu, ambao hawaamini,
they will not take the position of the sons of God anymore.
hawatakuja kuchukua nafasi za watoto wa Mungu tena katika siku zijazo.
In the coming days, the noble shall be Christians.
Watu ambao ni wakuu watakuwa ni Wakristo.
The Bible says, the greedy men.
Biblia inasema watu wenye ulafi wa mali.
We have been told in the morning not to be greedy.
Tumeambiwa asubuhi tusio watu wa roho walafi,
But it is true that in the world we are living in today,
lakini ukweli katika ulimwengu tunaoishi leo hii
it is the greedy men that have carried our places in the kingdom.
ni watu mafisadi ambao wamechukua nafasi katika ufalme wa Mungu.
But it is true in these coming days,
Lakini ni ukweli katika siku zinazokuja
the greedy shall never be called noble.
hawa mafisadi hawataitwa watu wakuu.
I pray for the sons of God that may you take your position and may Jesus be glorified in the name of Jesus.
Naomba kwa ajili ya wana wa Mungu ya kwamba mpate kuchukua nafasi zenu na Yesu akapate kutukuzwa katika jina la Yesu.
You will carry the attributes of the king
Utabeba zile tabia za kiungu, ya kifalme,
so that you can function in your position.
ili uweze kufanya kazi katika nafasi yako.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
the instruments and methods of the wicked ones will be shaken.
ya kwamba mbinu pamoja na silaha za yule mharibifu hazitafanya Fanya kazi, zitatikiswa.
they will be shaken. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just lift up your hand and say, Lord, in the name of Jesus, may every instrument of the wicked one be shaken.
Nyanyua mkono wako mmoja, sema Bwana, katika jina la Yesu, kila silaha za yule muovu zitikiswe.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
verses 9,
mstari wa 9,
rise up, women.
amkeni wanawake
The Bible says, who are at ease.
ambao mpo katika kutulia,
Those who are self-satisfied.
ambao wamelizika.
But we all know when the Bible talks about women, it does not talk about literally the gender.
Lakini tunajua kwamba Biblia inavyozungumza kuhusu wanawake haizungumzii kuhusu jinsia,
It talks about the church.
inazungumza kwa umususi kuhusu kanisa.
There is a glory that we must see. There is a glory that we must see.
Kuna utukufu mbele yetu, lakini lazima tuuone.
But the truth is, most of us are satisfied with where we are.
Lakini ukweli ni kwamba wengi wetu ya kwamba tumelizishwa na pale ambapo tupo.
The Bible says, rise up.
Biblia inasema ya kwamba nyanyuka sasa.
When you read that word, it comes from that word in Isaiah that says, arise,
Unaposoma neno hilo linatoka katika kitabu cha Isaya inasema nyanyuka kwa sababu nuru yako imekuja.
for your light has come. That word means that wake up from your spiritual depression.
Neno hilo linasema mama kutoka katika udhaifu wako wa kiroho.
It is true that you are in church,
Ni kweli ya kwamba upo kanisani,
but you are in slumber.
lakini upo katika usingizi.
You are not pushing further.
Hauwezi kusukuma vitu vitokee.
The measure of God you have seen is not enough.
Vitu vya kimungu unavyoviona havitoshei.
There is more to God.
Bwana asifiwe.
There is more to God.
Kuna vitu vingi kwa Mungu.
So rise up, the church of Christ, for there is a glorious future.
Kwa hiyo nyanyuka kanisa la Mungu, kwa sababu uko utukufu katika maisha yetu.
There will be a shaking of anxiety.
Kutakuwa na msukumo na mtikiso, lakini ukweli ni kwamba
But the truth is, the church of Christ will stand.
kanisa la Kristo litasimama.
Let them say what they want to say.
Acha watu wazungumze wanalotaka kusema.
I believe that the church of Christ has never been defeated.
Naamini kanisa la Kristo la kwamba halijawahi kushindwa.
Arise, the church of Christ.
Simama kanisa la Kristo.
Let us pray some more.
Acha tuweze kuzungumza zaidi.
Let us look for God some more.
Acha tuangalie na kumtafuta Bwana zaidi.
There is more in God.
Kuna vitu zaidi katika Mungu.
Akiamurisha, ameamurisha na ishakuwa.
When he command, he command. Na atakuwa.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says the palaces will be shaken.
Biblia inasema kwamba kasri zitatikiswa,
The good houses will be shaken.
nyumba nzuri zitatikiswa,
But them that have Christ as their foundation,
lakini watu ambao wapo ndani ya Kristo watakuwa katika msingi, watasimama bila kutikisika.
they will stand on this thing. When things are being shaken, these ones will stand.
Wakati vitu vinatikiswa, hawa watu watasimama imara.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says that city that had many dwellers,
Biblia inasema ya kwamba ule mji au jiji ambao lina watu wengi
it will be deserted.
utakuwa mji ambao hauna watu, ukiwa
If we don't pursue God.
kama hatutamtafuta Mungu.
I never care about positions,
Mimi sijali kuhusu nafasi, kuhusu majina makubwa.
titles. Those are things that don't move me.
Mimi vile vitu ambavyo havinisukumi.
Honestly speaking,
Hiyo ni kwa ndani kabisa na kwa moyo wote.
I have done many things in ministry behind the scenes.
Nimefanya mambo mengi katika huduma bila kuonekana.
Even my pastor does know some things I've done.
Wakati mwingine wachungaji wangu hawajui hata vitu nilivyovifanya.
But it's because I know there is a glorious future that we must enter.
Lakini kwa sababu najua uko mwisho uliotukuka ambao tunaufuatilia.
I know because the man of God I serve with is not selfish.
Kwa sababu najua hiyo, kwa sababu mtumishi wa Mungu unaofanya naye kazi sio mbinafsi.
I have stood in many of his platforms.
Nimesimama katika majukwaa mengi ambayo amenipa.
I have been trusted because sometimes I've ridden on his reputation.
Nimeaminiwa kwa sababu wakati mwingine nimetembelea katika jina lake na ukuu wake.
But when you are an orphan,
Lakini unapokuwa yatima,
You want to build a foundation.
Unataka wewe mwenyewe ndio uanze kujenga msingi.
Sons, who called you to build a foundation?
Nani amekuita kujenga msingi?
You are supposed to build on your father's foundation.
Unatakiwa wewe kuweza kujenga, kuendeleza pale baba yako alipoweka kwenye msingi wake.
Do you know why we don't continue in ministry?
Unajua kwa nini hatuendelei katika huduma?
We want to begin instead of building where our fathers left.
Tunataka sisi kuweza kuanzisha badala ya kujenga pale baba zetu walipotuwekea.
I told myself and I prayed this silent prayer.
Na nilijiambia mwenyewe na nikaliombea hili.
As I serve God,
Ninapokuwa nikimtumikia Mungu,
I would want, many people,
unajua watu wengi,
I don't know how I will say this without making some of you enemies, but then it is good.
sijui nitalisemaje hili ili kutofanya wengi wenu kuwa maadui zangu.
Many people want to get to where Bishop has gotten to.
Watu wengi wanatamani kufika pale mahali askofu amefika,
But you don't realize
lakini wewe haujui
whatever is worked by the grace of God to have and become
chochote ambacho amekifanya kwa neema ya Mungu kumfanya vile alivyo.
is supposed to be a foundation from where you as a son will begin.
Inatakiwa iwe ndio msingi ambao wewe kama mwana utatembea hapo.
But you struggle because you don't have revelation of who you are in your father's house.
Lakini wewe unahangaika kwa sababu hauna ufunuo wa kile ambacho kwamba wewe ni mtoto au mwana katika nyumba.
And so he says, those cities that look like they have many people,
Kwa hiyo anasema miji ile mikubwa ambayo inaonekana ina watu wengi
they will be deserted.
itafanyika kuwa ukiwa.
Sometimes for there to be a glorious future,
Wakati mwingine kwa maombi kuwa ili kuwa na utukufu mkubwa mbele,
for there to be a glorious future, there has to be a sifting.
lazima kuwe na misuguano, kuchekechwa.
Yeah, I knew you will not say amen. But that is the truth.
Lakini huo ndio ukweli.
For there to be a glorious future,
Ili kuwe na ukuu mbeleni,
there has to be purity of our motives.
lazima kuwe na ule usafi wa nia zetu.
He searches deep down our hearts.
Na Mungu huchunguza ndani katika kilindi cha moyo.
You know, we Pentecostals are very loud here.
Sisi wa Pentekoste tuna makelele mengi sana.
No, it is good to pray loudly. Very important.
Ni vizuri kuomba kwa sauti kubwa.
But have you ever seen someone who's kneeling down but they are standing in their heart?
Je, umeshawahi kuona watu fulani wanapiga magoti lakini mioyoni mwao wamesimama?
Because we are not genuine.
Kwa sababu sisi hatuitoi ile kwa amani.
Not MTBC Moshi.
Hii haipo hapa MTBC Moshi.
Maybe somewhere else.
Ipo katika mahali pengine.
But the day we begin to identify genuinely,
Lakini siku ambayo tutaanza kujitofautisha kihalisia ya kwamba mimi nipo naendea kwa ajili ya Mungu
but I am going after God. I am going after God.
na kwenda pamoja na Mungu,
There will be something that will change in our lives.
kutakuwa na jambo ambalo litabadilisha maisha yetu.
And the Bible says, and the hill and the watchtower shall become like dens.
Na Biblia inasema
Those things that we thought were our security,
vile vitu ambavyo tulividhani ya kwamba ndio ulinzi wetu
they will be shaken.
vitatikiswa,
But our assurance is in the name of Jesus.
ili kwamba ujumla wetu na ubora wetu katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord. There must be a shaking so that my security is in Christ Jesus.
Lazima kuwe na kutikiswa ili ulinzi wangu uwe ndani ya Kristo Yesu, sio katika vitu vya Kristo, sio katika vitu ambavyo kwangu, lakini uhakika wangu ya kwamba uende
Not in the things of Christ, not the things he brings to me. No, my assurance, my pursuit must be the person of Christ.
ni lazima uwe kumwelekea Kristo ili kuwa na future iliyokuwa nzuri.
For there to be a glorious future, there must be a genuine pursuit.
Ni lazima kuwe na
I need God and I need God.
namhitaji Mungu na namhitaji Mungu peke yake.
And these things will happen
Na hivi vitu vitatokea pale tu.
only. Let's read verses 15.
Acha tusome mstari wa 17, 15.
Verses 15.
Mstari wa 15, Isaya 32 anasema, hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Tusome tena.
Tusome tena. Anasema hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Until
Mpaka
the Holy Spirit is poured
pale Roho Mtakatifu atapomiminwa juu yetu
from on high,
kutoka juu,
the wilderness
jangwa
will become a fruitful field.
litakuwa shamba lizaalo,
The fruitful field
na hili shamba lizaalo
will become as a forest.
litakuwa msitu mkuu sana.
Three things, because I want us to make a prayer.
Vitu vitatu kwa sababu nataka tufanye maombi.
There will be an endless productivity.
Kutakuwa na uzalishaji usiokoma.
When this revival hits,
Uamsho utakapotufikia,
there will be an endless productivity in the marketplace.
kutakuwa na uzalishaji ambao hauishi haukomi katika masoko.
There will be an endless productivity in ministry.
Kutakuwa na uzalishaji wa kudumu katika huduma zetu.
Barrenness will no longer be our portion.
Utasa hautakuwa sehemu ya maisha yetu.
You missed a good place to say amen.
Umekosa sehemu ya kusema amina. Umepoteza hiyo.
We will increase.
Tutazidishwa na kuongezeka.
Not in addition, but in multiplication.
Sio katika alama za kujumlisha bali kuzidishwa.
There will be an increase in value.
Kutakuwa na kuongezeka kukubwa kwa thamani.
Why? Because the Spirit of the Lord
Kwa sababu Roho wa Bwana
has been poured from on high.
amekwisha kumwagwa kutoka juu sana.
But your businesses will increase.
Ya kwamba biashara yako itaongezeka.
They will not increase for your own gain.
Na wala haitaongezeka kwa sababu yako tu.
Because of the advancement of the kingdom of God.
Ni kwa sababu ya kupanua na kuongeza ufalme wa Mungu.
There will be a multiplication.
Kutakuwa na mazidisho.
For those who thought that you have been faithful enough,
Kwa wale ambao mmekwisha kufikiria kwamba nyinyi mmekuwa waaminifu
and because you have been fruitful enough, the Lord says that you shall multiply because it is the will of God, but his kingdom advances.
na kwa mmefikiri kwamba mmekuwa mmezalisha zaidi, Mungu anasema mtazalisha zaidi kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu ya kwamba kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuongezeka.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
And as a person, your value will increase even in the kingdom.
Na kama mtu binafsi, thamani yako itaongezeka katika ufalme.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
These days are not over when we sang songs and people got healed among us. Those days are not done when we preached and people got healed in our midst. No, there will be an increase of the power of God among us.
Hazitatosha siku ambazo tutaimba na watu watapona tu. Ni lazima kuwe na ongezeko.
In the name of I want us to stand on our feet and just make a prayer right there.
Nataka tusimame katika miguu yetu na kuweza kufanya maombi sasa.
There must be a glorious future.
Ni lazima kuwe na wakati ambao kutukuzwa.
But in these days that we are seated here in the council of the world, there must be an increase of value in my life in the name of Jesus.
Katika siku hizi ambazo tunakaa, ni lazima kuwe na ongezeko la thamani kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Open your mouth right now and begin to pray in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako sasa na anza kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba katika jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Na kuomba katika jina la Yesu.
May there be an increase of value.
Kuwe na ongezeko la thamani
Take in the word of God.
katika neno la Mungu.
Take in the word.
Chukua neno.
Take in the word.
Ingiza neno la Mungu.
Take in the word.
Chukua neno la Mungu na kuwa na maongezeko katika maisha yako sasa hivi katika jina la Yesu.
May there be an increase in your life right now in the name of Jesus. Anosia palose kepetela riakosete paranamandes.
Le pasata yeda basato Yesu takababa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Enter your glorious ordination.
Ingia katika ufalme wako na utukufu wako katika jina la Yesu.
We have just 5 minutes. Pray in the spa.
Tuna dakika 5 tu, omba.
Ratosia bakalia sepela.
Omba katika roho.
Ima sekia pelia takaya.
Katika jina la Yesu.
Iya sompela talia mande.
Tunakubariki. Tunaingia katika utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Iya kosha katalia pataya. Enter your ordination in the name of Jesus Christ.
Ingia katika utukufu wako.
The Church of Christ, Enter your glorious ordination.
Ingia katika utukufu ambao Mungu amekupa. Leta baba
I will not sit in such a council and remain the same, I pray.
Sitakaa katika sehemu moja na kuwa vile vilivyo.
Mie pasolia kataya.
Liboshata.
Prasabatia kolia.
Yekabababa.
Reketeperia sapaya.
Ritobashata.
Rapasia katela pakaya.
Hadabashikiribo.
I speak to the stammerers. May you speak in clarity in the name of Jesus Christ.
Nazungumza kwa mabubu, uzungumza katika kueleweka katika jina la Yesu.
I speak to the ear that could not hear well.
Nazungumza masikio ambayo hayasikii vizuri, sikiliza sauti ya Bwana.
Hear the voice of the Lord. Rarua sapakatoya naya.
Yedabashata rikopasata.
Risatela pikataya. We speak to the eye.
Tunazungumza na
The eye but could not see. May you begin to see in the name of Jesus Christ.
macho ambayo hayawezi kuona yakapate kuona katika jina la Yesu.
Ialosia kompede.
Yeta baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rataya nasaga. Iasakapalia tapaya. 2 more minutes, just pray in the spirit.
Dakika mbili, omba katika roho, omba katika roho kwa dakika mbili tulizo nazo.
Imando sekia maya. Rasapakorama. Iasapia kataya. Ascend in the spirit.
Yeta baba,
Ascend in the spirit.
kuwa panda katika roho, panda katika roho, panda katika roho.
Rapakaziataya. Imasekete. Rekeziate.
Yeda baba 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 shakara baba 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 shana riko.
Hasalia kataya. Riasia kataya. I am coming up, but I may see.
Nakuja juu, ye, nakuja juu ili niweze kusikia.
I am coming up, but I may hear. I am coming up.
Nakuja juu, lepasata, nitaongezeka katika thamani, nitaongezeka katika thamani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Alia patela pia kataya. But I will increase in value. But I will increase in value. Sato presepe. Saperepesi. Imande sekepe.
Leposatara baba shana yeda bashakara baba yekoria baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shatainakaya. Riasapa karuasate. Imande sekia. Salia matalibra. Raku presatela.
Yedobosata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rimande sekepala. Masopre katiyamahe. The Bible says, and righteousness,
Biblia inasema ya kwamba
righteousness
haki, wenye haki au haki
will abide in fruitfulness.
watazidishwa katika kuzaa.
May the Lord, may He increase you in righteousness.
Bwana Mungu apate kukuongeza katika haki
May He make you conscious of who you have been become.
na aweze kufanya vile ambavyo anataka uwe.
The effect of righteousness
Matokeo ya mwenye haki
is peace.
ni amani.
The result of righteousness
Matokeo ya uhaki
is quietness and confidence in God.
ni utulivu na kujiamini katika Mungu.
If the Lord will trust us
Kama Mungu atatuamini sisi
with the move of God in our day,
katika mtembeo wa Mungu katika kizazi chetu,
if He will trust us for there to be a move in our day,
na kama atatuamini hivyo, ili kuwa na mtembeo wake katika siku zetu,
we must live in the light of eternity.
ni lazima tuishi katika haki na mwanga wa milele.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If there will be a move of God in our day,
Kama kutakuwa na mtembeo wa Mungu katika siku zetu,
selfishness, competition and strife,
ya kwamba magomvi pamoja na mashindano
that has no place in the glorious future of the church.
hayana nafasi katika haki na katika mwisho wa utukufu.
Oh Lord, circumcise my heart.
Bwana, tahiri moyo wangu,
Circumcise my heart.
tahiri moyo wangu, nipo tayari, nipo tayari
I am willing. I am willing. But I may carry the presence of God.
ili niweze kuingia katika uwepo wa Bwana, ili niweze kuingia katika uwepo wa Bwana,
But I may carry you. That there be a preservation in my generation.
ili kuwa na uhifadhi katika kizazi changu.
Ah,
Yeda baba baba shaka ya
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
If there will be a move of God in our day, selfishness, competition and strife, that has no place in the glorious future of the church.
Kama kutakuwa na mtembeo wa Mungu katika siku zetu, ya kwamba magomvi pamoja na mashindano hayana nafasi katika haki na katika mwisho wa utukufu.
Oh Lord, circumcise my heart.
Bwana, tahiri moyo wangu, tahiri moyo wangu, nipo tayari, nipo tayari ili niweze kuingia katika uwepo wa Bwana, ili niweze kuingia katika uwepo wa Bwana, ili kuwa na uhifadhi katika kizazi changu.
Circumcise my heart. I am willing. I am willing. But I may carry the presence of God. But I may carry you. That there be a preservation in my generation. Ah, In
Yeda baba baba shaka ya yeda baba baba shaka.
Nacho namna ninavyoomba
How I pray as men and women of God, that we may see God, we may see our own issues and come to the presence of God, desiring a touch from God.
kama watu wa Mungu ya kwamba ili tuweze kuona na kugeuka kuja katika uwepo wa Bwana, ili tuweze kuona,
But we may prophesy from purity, but we may speak the word from purity.
ili tuweze kutabiri kwa na tuweze kuzungumza neno kwa usafi.
Oh, Shiabado, Shiakatayana, Imakate Keselabaka, Isha Tente Kirebe Salabaya, Yashakatelabakati Predi, Rete Shiakatai.
Yes,
And when the seraphim touched his lips,
na yule serafi alipogusa kinywa chake
there was a freshness.
kulikuwa na urejesho upya,
And the Lord asked him, who will go for us?
na Mungu akamuuliza, nani atakwenda kwa ajili yetu?
And Isaiah was able to answer.
Na Isaya alikuwa anaweza kusema,
And he said, here I am, O Lord, send me.
akasema mimi hapa nipo, nitume.
May the Lord purge your spirit. May he purge your heart, but he may send you. Open your mouth, pray in the spirit.
Mungu aguse moyo wako, Mungu aguse kinywa chako ili aweze kukutuma, aweze kukutuma.
You can be doing the work of God. You can be doing the work of God
Unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu
without the involvement of God.
bila Mungu mwenyewe kuingilia kati.
Isaiah worked for 5 chapters
Isaya alifanya kazi kwa sura 5 nzima bila kuona Mungu katikati.
without God. It was until chapter number 6
Ilikuwa mpaka pale katika sura ya 6
when King Uzziah, when he died, then he saw the Lord.
pale mfalme Uzia alipokufa, ndipo Isaya alipomuona Mungu.
You might go and begin a church.
Unaweza kwenda na kuanzisha kanisa na unaweza ukawa katika huduma, lakini Mungu asiwepo katikati ya huduma.
You may be in the ministry, but God is not there. In this conference, let be a turnaround.
Katika conference hii, iache iwe sehemu ya mpinduko.
May the Lord begin you again.
Mungu akuanzishe upya tena.
May the Lord intervene in your life.
Mungu aingilie kati maisha yako,
May He begin working with you.
na Mungu aanze kufanya kazi na wewe.
May the hand of the Lord be upon your life.
Mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Mungu akaingilie kati maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi uliyokuwa ukiifanya ambayo Mungu hakuwepo mahali pale, kuanzia sasa ukaanze kuutafuta uso wa Bwana na Mungu sasa akaonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi uliyojituma ambayo hukutumwa na Mungu isiwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila taabu uliyoitaabikia ambayo hukutumwa na Bwana isiwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana Yesu Kristo makofi.